Amen. Basi ninaomba kabla hujakaa tuchukue Biblia zetu, tuchukue Biblia zetu, tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa kwanza. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza, tutasoma mstari wa 13 na 14 na kisha tutakwenda mstari wa 24 na 25. Matendo ya Mitume mlango au sura ya kwanza mstari ule wa 13 na 14 na kisha tutakwenda mstari wa 24 na 25. Nitasoma kwa msaada wa Yesu Kristo. Mstari ule wa 13 unasema, hata walipoingia wakapanda orofani walipokuwa wakikaa, Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartholomayo na Matayo, Yakobo wa Alfayo na Simon Zelote na Yuda wa Yakobo. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Amen. Na kisha twende mstari ule wa 24. Nasema, kisha wakaomba wakasema, wewe Bwana ujuaye mioyo ya watu wote, tuonyeshe ni nani uliyemchagua katika hawa wawili ashike mahali katika huduma hii na utume huu aliyoukosa Yuda, aende zake mahali pake mwenyewe. Wakawapigia kura, kura ikamwangukia Matia, naye akahesabiwa kuwa pamoja na mitume 11. Na hili ndilo neno la Bwana, na kanisa tuseme amen. Basi nakusihi uweze kukaa. Asanteni sana Hope of Glory. Mungu awabariki kwa utumishi wenu mwema. Nakusalimia mtakatifu wa Bwana Yesu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya jioni njema ya mwanzo kabisa wa mwezi huu wa Septemba 2022. Mungu kunipa neema kusimama mbele yako kwa ajili ya neno la Mungu jioni hii ya leo katika ibada yetu hii muhimu ya Ijumaa hii ya tarehe 2 mwezi huu wa 9 mwaka 2022. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana mchungaji wangu kiongozi, baba yangu wa kiroho, mchungaji Huruma, pamoja na mchungaji wangu mama yangu, mshauri na mwombezi wangu Mama Joyce. Asanteni sana kunipa nafasi hii, ninaichukulia kwa heshima na unyenyekevu mkubwa. Mungu awabariki. Nikushukuru muombaji na wewe ambaye umeacha mambo yako yote, umeahirisha na kuja nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya ibada hii ya jioni ya leo, siku ya Ijumaa. Bwana asifiwe na Mungu akubariki sana. Tuko mwezi wa 9. Mungu ametupa neema kuingia, na hongera sana kuingia mwezi mwingine mpya. Amen. Tunamshukuru Mungu siku zote, tunasema ni neema, ni neema, ni neema tunaiona siku nyingine. Na kichwa cha somo langu jioni hii ya leo itakuwa ni nguvu ya maombi ya kanisa. Nguvu ya maombi ya kanisa. Kama tunavyofahamu kwamba tumemaliza tu mwezi ambao tulikuwa tunahamasishana, mwezi wa kwenda, mwezi wa kupeleka injili, mwezi wa kuwaleta watu kwa Yesu, mwezi wa 8. Ilikuwa ni mwezi wa kuhamasishana. Si kwamba kazi iliishia mwezi wa 8, hapana. Hii kazi tuliichochea mwezi wa 8 ili tuweze kuendelea maisha yetu yote ya Ukristo.
Na hilo ndilo kusudi kubwa la agizo kuu la Bwana Yesu, kuwaleta watu kwa Yesu, kuwaleta wanadamu wote watakaoamini, kuwafanya wanafunzi, ili huyu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wazaliwe mara ya pili, wawe na heshima ya kuitwa wana wa Mungu, waliookolewa na damu ya thamani, na pia wawe warithi wa ufalme wa Mungu. Sasa hawa tuliowaleta wanafunzi, lakini na sisi ambao ni wanafunzi miezi michache iliyopita, miaka mingi iliyopita, sisi sote kwa pamoja kama wanafunzi tunatakiwa kujifunza. Mwanafunzi sifa yake moja, kujifunza. Haleluya. Na ndio maana tuko jioni ya leo mahali hapa ili tujifunze kutoka kwa Bwana. Sisi ambao Mungu ametuzaa mara ya pili, anasema enendeni mkawafanye kuwa wanafunzi. Tumefanywa kuwa wanafunzi. Kwa hiyo mwezi huu wa Septemba tukiwa wanafunzi, wale tuliookoka mwezi huu katika ile kampeni ya Go, lakini na wale ambao tuliokoka mwaka jana, mwaka juzi, miaka 20 iliyopita, sisi sote tu wanafunzi. Haleluya. Na mwezi huu wa 9 Bwana anatutaka tujifunze kwa habari ya ibada. Haleluya. Na ibada ni kitu kipana sana. Na Mungu anataka specifically twende kwenye ibada ya ushirika na Mungu wetu kwa njia ya maombi. Kwa ibada, na ndio maana tumeomba maombi yaliyotangulia kwamba mwezi huu wa 9 mkazo mkubwa utakuwa ni ibada, lakini katika ibada hii mkazo utakuwa ni maombi. Haleluya. Maombi ni nguzo kubwa sana ya mtu aliyeokoka kushirikiana na Mungu wake, kumjua Mungu wake, kusemezana na Mungu wake, kumsikiliza Mungu wake, kuhojiana na Mungu wake, kwa sababu tunapookoka Mungu anataka tuwe na ushirika. Na hilo ndio kusudi kubwa. Na ndio maana alipokuja hapa duniani Yesu Kristo akiwa pale kisimani alimwambia yule mwanamke Msamaria, akasema saa imefika na saa ndio hii, kwamba Baba anawatafuta watu watakaomwabudu katika roho na katika kweli. Haleluya. Kwa hiyo Mungu yuko bize, anatafuta, anachungulia kutoka mbinguni watu ambao watamwabudu. Na kumwabudu Mungu kimojawapo ni kumwabudu katika maombi. Na maombi si kupeleka tu prayer list kama vile umekwenda shoppers kwamba nataka hiki na hiki halafu unatiki. Maombi ni communion. Maombi ni ushirika. Haleluya. Kwa hiyo twende na msimamo kwamba tunataka kumfanyia Mungu ibada. Tumesema tunatamani kuwepo uweponi mwa Mungu. Tunatamani kukaa na Yesu. Tunatamani kuona Roho Mtakatifu akifanya kazi katika maisha yetu. Na hilo litawezekana tu pale tunapokuwa na ushirika na Mungu wetu. Na ushirika huo mmojawapo, sehemu mojawapo ni kuwa watu wa maombi. Maana Mungu anatafuta. Mungu yuko busy, busy, busy. Tena anapenda kuabudiwa. Mungu anapenda kuabudiwa. Mungu anataka kuabudiwa. Mungu anatuagiza tumwabudu. Na tutakwenda kumwabudu Mungu katika mwezi huu wa 9 ambao tutakuwa ni endelezo, lakini mkazo wetu ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba Mungu anaabudiwa. Malaika mbinguni wanamwabudu. Wale wazee 24 wanamwabudu. Wale viumbe wenye uhai wanamwabudu. Hata upepo wakati mwingine unamwabudu. Tunapoona samaki, tunapoona maua, hivi vyote vinamtukuza Mungu. Lakini bado Mungu hajawatafuta malaika. Mungu hajatafuta kiumbe chochote. Anamtafuta mwanadamu. Anamtafuta mtu aliyemuumba kwa mfano wake. Anamtafuta yule ambaye alimfinyanga ili aweze kumwabudu. Mungu anakutaka umwabudu Mungu. Na tutakuwa tunamwabudu Mungu kwa njia ya maombi. Haleluya. Kwa sababu nini? Mungu anataka ushirika. Ibada inaleta ushirika. Maombi yanaleta ushirika na Mungu. Na ushirika ulianza mara tu Mungu alipomuumba mwanadamu. Na ndio maana Mungu alikuwa anashuka, anakwenda Eden, anamtafuta, anakutana na Adam, anakutana na Eva, wanaongea, wanasemezana, wanashauriana, anawapa maagizo. Lakini hata Adam alipokosea, Mungu alishuka kumtafuta. Na mara moja akatafuta njia ya kurudisha ushirika uliokuwa umepotea. Na ndio maana Mungu anaendelea kumtafuta mwanadamu leo ili aweze kuwa na ushirika naye. Sasa katika ushirika huu Alipokuwa pale katika bustani ya Eden, nadhani Adamu hakujua kama ana upweke, hakujua kwamba amepungukiwa, lakini Mungu ndiye aliyeona. Akaona mwanadamu huyu kumbe si vema akae peke yake, akaona ana upweke. Tunapokuwa na ushirika na Mungu, tunapokuwa ndani ya Mungu na ndani yetu, Mungu huwa anaona mahitaji yetu, Mungu huwa anaona upweke wetu, Mungu huwa anaona shida zetu, Mungu anaona tatizo letu, na Mungu anafanya lile anaona si vema mwanadamu huyu, mtu wangu huyu aendelee kuwa maskini, si vema mwanadamu huyu aendelee kuwa fukara, aendelee kutokuwa na promotion, aendelee kukaa maisha fulani, aendelee kuwa na ugonjwa, aendelee kutokuwa na amani. Mungu anapokuja, tunapomkaribisha, kwa sababu ametupa hiari, anaanza kuangalia yale magepu, anaanza kuangalia yale yaliyopunguka, anaangalia yale ambayo hayako sawa sawa, anaanza mwenyewe kufikiria kwamba huyu mtu wangu, huyu mtu wangu, huyu binti yangu, huyu mama, huyu kaka, huyu baba, ni kitu gani nikifanye kwake kwa sababu ana ushirika na mimi. Haleluya. Na ndio maana alipomwona kwamba Ayubu anamwabudu Mungu vizuri, Mungu akajisikia very proud. Akamwambia Shetani, umemuona? Umemuona yule anayeniabudu akienda akitoa sadaka, akienda akiomba kwa ajili ya familia yake, akiomba kwa ajili ya watoto wake, na hachangamani na ubaya wowote, kwa sababu Ayubu alikuwa akimwabudu Mungu. Haleluya. Na ndivyo ambavyo Mungu anataka tumwabudu Mungu hata katika maombi. Ibada kama nilivyosema ina vipengele vingi. Na kuna ratiba ya kimungu kabisa ambayo inatutaka sisi tuweze kuomba katika kanisa letu. Mwezi huu wa 9 nilikuwa nashangaa tangazo la wiki iliyopita mchungaji wetu baba yetu alivyokuwa anatutangazia kwamba tuna maombi, wakatangaza kwamba tuna maombi ya retreat, vijana wetu na watu wengi watakwenda kwenye kavu tatu, na wameanza tangu jana, si ndio? Tatu kavu, si ndio? Wameanza tangu jana Alhamisi wakimtafuta Mungu. Lakini tuna maombi ya siku 21 ya kuomba nguvu ya moto wa uamsho kwa kanisa letu, lakini kwa Tanzania nzima, kila mahali. Na baada hapo tutaunganisha tena siku zingine 21 za kumwomba Mungu tunapotaka kwenda ku break ground kwa ajili ya sanctuary yetu. Mwezi wa 9 ni mwezi wa maombi, ni mwezi wa kumtafuta Mungu, ni mwezi wa kutafuta mapenzi ya Mungu katika maisha ya mtu mmoja mmoja, lakini pia katika maisha ya kanisa kwa ujumla. Na ndio maana jioni hii ya leo neno ambalo liko ndani yangu ni kwamba tunataka kujenga mahali pale, mahali pa ibada, mahali ambapo tutamfanyia Mungu ibada, mahali ambapo tutaomba, mahali ambapo watu watafunguliwa, mahali ambapo tutazivuta mbingu ziweze kuwepo hapa duniani. Na ndio maana tunataka kuomba siku 21 tukimtafuta Mungu. Lakini kabla ya hapo tumeungana na watakatifu wote katika nchi yetu kumuomba Mungu alete uamsho. Na uamsho huo hautakuwa katika tu kanisa la TAG au kanisa la VCCT. Tunaamini Mungu anapoleta uamsho, analeta uamsho kwa ajili ya kila mtu. Lakini kuna mtu alisimama, kuna mtu alitii, kuna mtu alikubali kumruhusu Roho Mtakatifu ashuke kuleta uamsho. Haleluya. Tumesoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Hapa Bwana ndio kwanza amepaa, amekwenda mbinguni, na amewaagiza hawa wanafunzi kwamba msiondoke Yerusalemu. Wakatoka kule Galilaya, kule ambako Yesu alipaa akaondoka, wakarudi kumtii Yesu Bwana wao, wakaenda Yerusalemu. Wakapanda orofani kwenye kile chumba ili waweze kumsubiri Mungu kama alivyokuwa amewaahidi. Alisema kwamba kwenye ule mstari wa 8, Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8, kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Akasema kwamba nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Haleluya. Kwa hiyo walipokuwa wanalitii agizo hili, walijua kwamba wanasubiri wapokee nguvu. Hawakuambiwa tarehe, hawakuambiwa mwezi, lakini kwa sababu ya utii wakaondoka. Waliokuwa wameshuhudia Yesu anapaa walikuwa watu kama 500. Lakini waliobakia wanasubiri kwamba sasa tutamsubiri Bwana ili afanye kile alichokiahidi, maana huyu Mungu ni mwaminifu. Biblia inatuambia kwamba walikuwa watu 120.
Na tunatajiwa hawa watu walikuwa wale wanafunzi 11, wale mitume 11. Lakini walikuwepo pia na wengine, walikuwepo wanawake, walikuwepo wanaume, na Mariamu mama yake Yesu pamoja na ndugu zake Yesu wa damu ya mwilini walikuwepo mahali pale. Wote wakisubiri. Lakini walipokuwa wakisubiri hawakukaa tu wameweka mikono, hawakukaa tu wameweka mawazo yao kutapanya tampanya. Wanasema kwamba walikaa wakisali. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakaenda kwenye chumba cha juu, wakaenda mahali pale kwa pamoja. Kitu tunachojifunza, kitu cha kwanza, kwamba walikuwa na ibada ya maombi. Na nimesema tunataka kuangalia nguvu ya maombi ya kanisa. Kanisa la kwanza limejengwa, limeanzishwa katika maombi, limeanzishwa katika magoti, limeanzishwa katika kumsubiri Mungu aseme nini kwa ajili ya maisha yao, aseme nini kwa ajili ya huduma waliopewa, aseme nini kwa ajili ya wito walioitwa. Kwa hiyo wakakaa wanamtafuta Mungu, wamepiga magoti, wanamwabudu Mungu kwamba Bwana timiza, tunamsubiri Roho Mtakatifu ili tuondoke, tupate nguvu na kuwa mashahidi hapa Yerusalemu, twende Uyahudi wote na kisha twende Samaria, na Mungu tujalie hata kwenda mwisho wa nchi. Haya ndiyo yalikuwa maombi yao. Wanaomba mapenzi ya Mungu yatimilike katika maisha yao, mapenzi ya Mungu yatimilike katika wito ambao Bwana amewapa. Na kitu cha kwanza ambacho tunaweza kujifunza katika mistari hii ambayo tumeisoma, kitu cha kwanza kabisa tunasoma neno wote. Haleluya. Wote. Wote wale 120, wote wanafunzi wale 11, wote wanawake waliokuwa wanamsubiri Bwana, wale akina Maria, ndugu zake Yesu, wanaume, vijana wa kike na wa kiume, watu wapatao 120, wote wakawa wamekaa kwa pamoja ili wamtafute Mungu, ili wautafute uso wa Mungu. Nguvu ya maombi ya kanisa ni kwamba VCCT sisi sote hatutabagua kanisa la watoto, hatutabagua idara ya kina mama kwamba wao peke yao ndio waombolezaji, hawatakuwa vijana, hawatakuwa wanaume peke yao, lakini sisi sote tunatakiwa kwenda mbele za Mungu na kumtafuta Bwana na kuyataka mapenzi ya Mungu na kulitaka shauri la Mungu na kutaka uongozi wa Mungu ili Bwana afanye apendavyo yeye kwa kanisa la VCCT. Haleluya. Sisi sote, usijibague ukasema ni wao tu, ni wachungaji tu, ni wazee wa kanisa tu, ni life center fulani tu, ni kikundi cha maombi, ni vijana wanaokwenda retreat, ni kina mama wanaokutana Jumatano, ni kina baba au ni wale wenye shida, ni wale ambao hawana watoto, ni wale wanaokwenda kwenye huduma, ni wale wanaokwenda kwenye uinjilisti, ni wale wanaotaka kushuhudia, ni wale wanaotaka promotion, ni wale ambao sijui wamekosa kazi. Biblia inatuambia kwamba wote. Haleluya. Namsihi sana Roho Mtakatifu. Mwezi huu wa Septemba, Bwana atusaidie kuona sisi kanisa la VCCT, Mungu ametuita kwa kazi kubwa. Mungu anatutegemea sisi. Yeye ni kama mkono na sisi ni kama shoka. Yeye ni kama mkono na sisi ni kama panga. Yeye ni kama mkono na sisi ni kama jembe. Tutakapokwenda kwa pamoja, yeye alizungusha hilo jembe, yeye alitumia hilo panga, yeye alitumia hilo shoka ili mapenzi yake makamilifu ya kule mbinguni yatimilike hapa duniani. Maana analo kusudi, anao mpango, ana kitu anataka kufanya. Na VCCT Septemba ni mwezi wa kuchochea kwamba kwa pamoja, kwa sisi sote tutakwenda mbele za Mungu. Na ndio maana mtumishi wa Mungu ametuongoza kwamba mwezi huu wa 9, hebu Bwana chochea, chochea ndani yangu maombi. Tena maombi ya kanisa, maombi ya sisi sote. Nisije nikajibagua, nisije nikarudi nyuma, nisije nikasema ni wao, nisije nikasema wenye shida, nisije nikasema wale ambao hawajaolewa, wale ambao hawajaoa, wale waliopoteza kazi au wanaotaka promotion, wanaotaka kwenda Ulaya. Hapana, ni kanisa lote, ni sisi sote. Haleluya. Na ndio maana anasema kwamba wote. Ukisoma ule mstari wa 10, mstari ule wa 14, anasema hawa wote. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Watu wote walikuwepo pale. Wote Kwenye maombi. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. La pili ni kwamba walidumu. Biblia inasema kwamba wote walidumu kwa moyo mmoja. Lakini tuangalie ile neno walidumu. Wote walikwenda, waliomba. Lakini maombi haya hayakuwa maombi ya zimamoto. Maombi hayo si kwa sababu sikula chakula leo. Maombi hayo si kwa sababu ya kitu fulani. Yaani yale ya zimamoto, yale yanayokuja. Walidumu, waliomba kwa mfululizo, waliomba moja kwa moja kuanzia siku ya kwanza mpaka Roho Mtakatifu aliposhuka siku ya 10, lakini hata baada ya hapo waliendelea na maombi. Sisi tuliookoka, sisi ambao tumenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, tunazivuta mbingu kwa maombi. Maombi yanayodumu, maombi yenye mwendelezo, maombi ya kumtafuta Mungu. Niko kwenye gari na niko kwenye foleni bado na shandarai. Ninaingia ofisini ninaomba. Ninakwenda kula sijui kitu gani ninaomba. Ninacho au sina ninaomba, kwa sababu maombi ni ushirika na Mungu. Kwa hiyo ninakuwa na ushirika na Mungu maisha yangu yote, Ukristo wangu wote, hali zangu zote, ninavyo au sina, ninajua Mungu anataka niwe na communion. Hata kama nina kila kitu cha namna ya mwili, kuna wamishonari wako kule porini, kuna wagonjwa wako Muhimbili, kuna mtumishi fulani anapitia mahali pagumu, nitakuwa katika ile, niko sensitive. Roho Mtakatifu anataka nidumu katika maombi. Jambo la pili itakuwa kanisa la VCCT, kwamba tutadumu katika maombi. Haitakuwa tu maombi ya siku 3 kavu. Tutakaporudi tutaendelea kuomba. Haitakuwa si maombi tu ya siku 42, tutaendelea kuomba. Kwa sababu tutakapopokea kuna hatua nyingine Bwana anataka tufanye. Kuna mahali pengine anataka twende. Kuna kitu Bwana anataka kufanya. Naye analiangalia neno lake ambalo liko ndani ya mioyo yetu tuliloliamini ili apate kulitimiza. Anasema ninatafuta mtu, ninatafuta mtu. Sasa analitafuta kanisa. Ni kweli huwa tunaomba maombi ya mtu mmoja mmoja, tunakwenda mlimani peke yetu, una maombi yako ni sawa na ni vizuri. Lakini jioni ya leo nataka kuweka mkazo kwa habari ya maombi ya kanisa, kwamba kuna nguvu ya kuomba kama kanisa, kuna nguvu ya kudumu kuomba kama kanisa. Tuna sanctuary ambayo Bwana ametupa tuweze kuifanya, na sisi tunasema sisi pasipo yeye hatuwezi jambo lolote. Kuomba maana yake tunamtegemea Mungu tu. Kuomba tunajua kwamba sisi hatuwezi chochote, na ndiyo maana litakapofanikiwa, litakapofanyika, sisi sote kwa pamoja tutamshangilia mmoja. Haitakuwa ni show ya mtu mmoja aliyetoa fedha nyingi, aliyetumia sijui akili nyingi, aliyetumia nguvu nyingi. Sisi sote kwa pamoja, kwa sababu tulidumu katika kuombea hitaji letu, sisi sote tunasema ni Bwana. Haleluya, Bwana asifiwe. Jambo la pili ni lazima tudumu katika kuomba. Maombi ya mwendelezo, maombi yasiyo na msimu. Kanisa lilikuwa likiomba, constant prayers. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukienda kwenye ule mlango wa 12 wa kitabu hicho cha Matendo, utaona jinsi ambavyo walikuwa wakiomba mpaka mahali panatikisika, na Mungu anasema nao. Unabii unatokea. Tunatamani turudi kule, tunatamani tumsikie Mungu, tunatamani tuone walimu wakija, manabii wakitokea, Bwana akisema neno lake katika maombi, Bwana akitutia nguvu, Bwana akituonya, Bwana akituelekeza, Bwana akitufunulia yatakayotokea kwa njia ya maombi. Ni pale tu tutakapo kwanza sisi sote, na pili tunadumu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, waliomba pamoja. Biblia inasema kwamba hawa wote walikuwa wakidumu, wote nimesema, kudumu nimesema. La tatu, moyo mmoja. Haleluya! Moyo mmoja. Waliomba kwa moyo mmoja, waliomba kwa nia moja, walikubaliana. Tutakuwa na prayer items tutakapokuwa tunaombea sanctuary. Tutakuwa na prayer items tutakapokuwa tunaombea moto wa mwisho katika kanisa letu. Tutakuwa na prayer items tutakapokwenda retreat kule. Hebu Jiingize, hebu engage, hebu na wewe ingia humo ndani. Ni kweli una shida zako, ni kweli una matatizo yako, lakini wakisema tuombee taifa, ingia kuliombea taifa. Wakisema kiongozi akasema tuombee sanctuary, ingia kuombea sanctuary. Akisema kwamba tuombee kitu fulani ambacho Roho wa Mungu anatutuma, tuombe kwa moyo mmoja, tuombe kwa nia moja, tuombe kwa kumaanisha. Anasema maombi ya sisi sote yafaa sana. Tutaomba kwa imani, lakini tutaomba kwa moyo mmoja, tutaomba kwa nia moja, tutaomba kwa kupatana, tutaomba kwa kushikana, tutaomba tunakwenda pamoja. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaomba wote, tunaomba kwa mwendelezo, kwa kudumu, lakini pia tunaomba kwa nia moja. Hatutaparaganyika. Huyu anaomba hiki, huyu anaomba kile. Na ndio maana tuko mahali hapa. Bwana ametupanda, Bwana ametuweka, Bwana amekuleta hata kama wewe ni mgeni. Uko mahali hapa jioni hii ya leo, nataka kukufundisha, nataka kukukumbusha kule uliko, kwa mchungaji wako, kwa baba yako wa kiroho, atakuwa na maono ambayo na wewe umekubaliana nayo. Hayo maono ambayo Mungu ametupa kupitia mtumishi na mama yetu. Sisi sote kwa pamoja, kwa nia moja, kwa kukubaliana, kwa kupatana, kwa moyo wa kutoka ndani, kwa mzigo unaotoka ndani, tutakwenda mbele za Mungu. Na Roho Mtakatifu, yeye ajuaye siri za mbinguni na hazina nyingi tulizo nazo, atashusha. Na vile tusivyoweza kuviomba kwa midomo na kwa lugha zetu, Roho Mtakatifu ata take off, ataomba ndani yetu na pamoja na sisi. Haleluya. Jambo la tatu, waliomba kwa pamoja. Na hatuwezi kuomba kwa pamoja kama hatuna upendo. Anasema kwenye ile Efeso 4:3, mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Mimi ninaamini hakuna aliyeletwa mahali hapa kwa bahati mbaya. Umeletwa kwa sababu Mungu ana kitu na wewe binafsi. Mungu amekuita mfanyabiashara, amekuita mfanyabiashara mdogo au mkubwa, mwanafunzi, works of life, chochote kile ulicho nacho, unayo sehemu, unao mraba wako, unayo ngwe yako unayotakiwa kuifanya. Na hiyo utaifanya katika ile sehemu kwa ajili ya kuujenga mwili wa Kristo. Na ndio maana huu mwili mmoja na roho moja, kama tulivyoitwa katika tumaini moja la wito wetu kama VCCT, kama kanisa la mahali pamoja. Kwa hiyo ipo nguvu ya kanisa, ipo nguvu ya maombi tunapoomba kama kanisa. Tukiomba wote, tukiomba kwa kudumu, tukiomba kwa nia moja, kwa moyo mmoja, tukiwa tumeungana kwamba hiki kitu ni kama vile tunakishambulia. Kama ni mlima, huyu yuko upande huu, huyu yuko upande huu. Inawezekana unaomba kitu hicho hicho cha sanctuary, lakini wewe umewekwa kwenye mraba wenye miba, simama hapo. Mwingine amewekwa kwenye mraba anapangua kule juu majeshi ya shetani, simama mahali hapo. Mwingine anaomba kwa ajili ya wanaotoa vibali kule, simama mahali hapo. Mwingine unaomba kwa ajili ya watu wanaotakiwa kutoa fedha, simama mahali hapo. Lakini sisi sote kwa moyo mmoja, sisi sote kwa nia moja, wito tuliouitia ni kuitimiza kazi ya Bwana. Haleluya. Ili miaka itakayokuja, Bwana atakapokuwa ameleta watu wengi wanaomwabudu wanaokwenda mbinguni, najua kuyapo masalia. Tunasema ulimwengu unaharibika, lakini bado Bwana huwa anaacha masalia. Na sisi ndio watu wa kutengeneza njia, sisi ndio wa kuweka daraja, sisi ndio wa kukanyaga Jordan, ili Bwana ajipatie masalia wa miaka 10, 20, 30 ijayo, tutakapokuwa tunasema Bwana umefanya. Lakini ni wewe na mimi katika kipindi hiki na mwezi huu wa 9, Bwana kwa njia ya Roho Mtakatifu anatuchochea kama kanisa kuomba, na kuomba huko tuombe kwa moyo mmoja, kwa makubaliano, kwa upendo. Haleluya. Ukisoma ile Mathayo 23, labda twende ile Mathayo 5, samahani. Mathayo 5 mstari ule wa 23 na 24. 23 na 24. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako. Upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Kuna sadaka ya kutoa matoleo, lakini pia tunapokwenda mbele za Mungu na kujidhabihu, ni lazima tuwe pamoja.
Tusije tukawa na vinyongo, tusije kuwa na sababu. Unamwona fulani unageukia, huwezi hata kumsalimia. Tutatubu dhambi hiyo na kisha tutapatana na ndugu yetu, ili kisiwepo chochote kitakachozuia maombi yetu, ili shetani asitunyoshe kwamba hawapatani hawa, hawa hawaelewani, hawa walidhulumiana, hawa sijui walisemeshana ubaya. Tunataka kutengeneza. Kwa hiyo katika mwezi huu wa maombi ambao tunasema nguvu ya maombi ya kanisa, kama kanisa tutataka kusameheana. Kama kanisa tutakwenda mbele za Bwana, tutamwambia Bwana, nilikuwa nakuja kukuletea sadaka, lakini ninakwenda kupatana na ndugu yangu. Hata kama ni wewe ulikosewa, ni vizuri kutengeneza. Anasema hata kama una sababu ya kulaumu, tafuta amani na watu wote. Na huo utakatifu ambaye hakuna atakayemwona Mungu pasipo huo. Utakatifu ni pamoja na kutafuta amani. Utakatifu ni pamoja na kusamehe. Utakatifu ni pamoja na wewe kuomba msamaha. Kwa hiyo Mungu atatupa unyenyekevu katika maombi kama kanisa, kwamba nitanyenyekea mbele za Mungu ili kwamba niweze kuomba kwa nia moja, kwa moyo mmoja, kwa kupendana na kujaliana, tukijua kwamba hitaji tulilo nalo Mungu ametupa. Tusije tukapoteza nguvu ya umoja katika maombi. Tunahitaji nguvu ya umoja katika maombi. Na jambo la nne, Biblia imetuambia kwamba katika ule mstari tuliosoma wa Matendo ya Mitume kwamba walidumu kwa umoja katika kusali. Haleluya. Katika nini? Kusali. Kusali maana yake tunaweza kusema ni kuomba, lakini zaidi sana kusali maana yake katika ibada. Zile siku 10 walizokuwepo mahali pale kabla Roho Mtakatifu hajashuka, walikumbuka neno la Mungu, walimsifu Mungu, walimtukuza Mungu, walimshangilia Bwana Yesu kwamba tumepata neema ya kukuona Masihi, ya kukuona Kristo mpaka umesulubiwa, umefufuka, sasa umepaa. Wakamtukuza Mungu sana. Kwa hiyo kulikuwa na ibada ya sifa, kulikuwa na ibada ya kushukuru, kulikuwa na ibada ya kusujudu, kulikuwa na kutubu vile vile, kulikuwa na kuombea, na kulikuwa pia na maombezi. Kwa hiyo walidumu katika kusali kwa pamoja. Kuna nguvu ya kuomba pamoja, kuna nguvu ya kusali pamoja, ya kufanya ibada pamoja. Ninajua kuna Wakristo ambao watakuja hapa kanisani, wataona labda kuna shida ile, wakaona kuna udhaifu ule, wakakwaza na ile, anasema mimi nakaa nyumbani na mwabudu Mungu peke yangu. Hilo silo Mungu alilotuwekea. Mungu anataka tukutane, anataka tuwe pamoja na kufanya ibada ya pamoja. Na ndio maana anasema ukiwa peke yako utashambulia watu wachache sana. Lakini mkiwa wawili, mkiwa watatu, mkiwa wengi, makumi elfu, ili tuweze kumshinda yule shetani ambaye anataka kuvuruga kazi ya Mungu ndani ya kanisa la VCCT, kazi ya Mungu ndani ya maisha yako binafsi, ni lazima tusali, ni lazima tufanye ibada kwa pamoja. Hebu uwe na bidii mwezi huu Mungu akuchochee. Kuwa njoo Jumatano, njoo kwenye Morning Glory, njoo siku ya Jumanne, njoo siku ya Ijumaa, njoo siku ya Jumapili. Ukiweza kuwa na ibada zote mbili, njoo kwenye ibada za maombi, njoo kwenye kila kitu kinachofanyika. Unamwabudu Mungu, unasali, unamtafuta Mungu na Bwana anakwenda kufanya. Haleluya. Naye kazi yake kubwa ni kuangalia mapenzi yake ili apate kuyatimiza. Na anamtafuta mtu atakayeifanya hiyo kazi. Ni wewe na mimi. Maombi ni kumfanyia Mungu ibada. Na tunataka nguvu ya maombi ya kanisa ni kuja kwenye ibada, ni kuja kwenye maombi, ni kuja kumtukuza Mungu pamoja, kuja kufanya sifa kwa pamoja, ni kuja kufanya maombezi kwa pamoja. Unaweza kuwa una hitaji lako, lakini lilete madhabahuni. Na wengine huko wataomba, watakuombea kwamba Bwana, kuna mtu amekuja hapa anaumwa, kuna mtu amekuja hapa ana deni, kuna mtu amekuja hapa ameonewa, na Bwana atafanya, kwa sababu kwa pamoja, kwa umoja na wote tumekwenda mbele za Mungu kumtaka Mungu na nguvu zake. Nini matokeo ya kufanya ibada, ya nguvu ya maombi katika kanisa? Matokeo yake ni nini? Nguvu ya maombi katika kanisa. La kwanza kabisa, kutakuwa na ushirika wa kweli sisi kwa sisi, lakini pia sisi na Mungu wetu. Haleluya. Tunatamani kuwa na ushirika.
Tunatamani kupendana, tunatamani kujaliana, tunatamani kutiana moyo. Kwa hiyo tutakapokuwa na maombi ya pamoja kama kanisa, tutakapokuwa, hiyo ni nguvu kubwa sana. Na tayari kukiwa na ushirika wa sisi kwa sisi, hakuna atakayekatiza katikati kututenganisha. Hakuna atakayekuja na umbea na kumnyoshea mtu kidole mtu mwingine. Hakuna atakayekuja na kitu fulani cha kusema yule hafai au huyu anafaa. Sote kwa pamoja tutapendana. Kutakuwa na ushirika wa kweli sisi kwa sisi. Na kitu cha ajabu sana, tunapokuwa kwenye ushirika, tunapokuwa tunajaliana, Mungu ataanza kukufunulia. Fulani leo amelala na njaa. Utashangaa umebeba mchele wako, umebeba vitu vyako unampelekea. Utashangaa umechukua hata shilingi 100, 100,000 ukampelekea, anasema kumbe hili lilikuwa ni jibu. Si kila mtu ambaye anataka kuomba, si kila mtu anataka kusema matatizo yake, lakini Roho Mtakatifu anayeshughulika na maisha yetu sisi, yeye Mungu atakufunulia. Unapomtafuta Mungu, unapokuwa kwa pamoja, faida mojawapo ni ule ushirika. Na unapokuwepo ushirika, tunaanza hata mahitaji yetu, tunaanza kuyasolve sisi wenyewe. Unajua kabisa kwamba kuna ndugu yangu mmoja anatafuta kiwanja, pesa anayo lakini kiwanja hana. Unaona ni jirani yako anauza kiwanja, utampigia simu, ninataka jirani ili kusudi jirani yangu apate kiwanja, awe ni ndugu yangu yule. Bwana fulani ulikuwa unatafuta kiwanja au unatafuta kiwanja, kuna kiwanja hapa kwangu. Kuna kazi zimetokea, utakuta kwenda. Kwa hiyo tutaanza kubarikiana humu humu kwa sababu ya ushirika, kwa sababu ya kuwa na ibada. Hiyo ni nguvu ya maombi ya kanisa, sisi na Mungu wetu. Ukisoma ile waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa kwanza kabisa na mstari ule wa 7, mzee Yohana anasema hivi, mstari wa 7 mlango wa kwanza wa Yohana anasema, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Haleluya. Twashirikiana sisi kwa sisi. Tutashirikiana kule kwenye Life Center. Tutashirikiana tunapokutana wamama, tutashirikiana tunapokutana vijana, tutashirikiana kama kanisa kwenye zile zoni, kutakuwa na ushirika. Haleluya. Na Bwana atafanya mambo makubwa sana. Kutakuwa na mbadiliko mkubwa sana. Kutakuwa na mgeuko mkubwa sana, kwa sababu tumekuwa na nguvu ya maombi ya kikanisa. Na Yesu atakuwa ndani yetu na sisi tutakuwa ndani yake. Ile Ufunuo 3:20 akasema, nagonga, nasimama mlangoni nabisha, mtu akifungua nitaingia, nitakaa naye na mimi pamoja nami, naye pamoja nami. Hiyo ni nguvu ya ushirika, ni nguvu ya maombi, ushirika na Mungu. Mungu anakuwa ndani yetu. Kwa hiyo jambo la kwanza, matokeo ni kwamba ushirika wa kweli sisi kwa sisi na ushirika wa sisi na Mungu wetu. Tunapokutana katika chumba cha maombi, tunapokutana katika hema letu hili, tunapokutana kule tunakokwenda kwenye 3 days of fasting and prayers, Mungu atatutokea, Mungu atafanya na ataleta ile bond, ataleta ule upendo sisi kwa sisi. Jambo la pili, haleluya. Jambo la pili ni kwamba tutapata maelekezo ya Roho Mtakatifu ya jinsi ya kuiendesha huduma hii. Tutakapokuwa kwenye magoti ya pamoja, tutakapokuwa tunamtafuta Mungu kwa pamoja, tutakapokuwa na ajenda za pamoja, sisi sote tunadumu kwa pamoja, kwa umoja, Mungu atatupa directives. Hatutaanza kusumbuka sana kwamba tufanye vipi. Mungu atatuelekeza la kufanya. Kama ni sanctuary ile, tunamtaka nani awe contractor, tunataka nani awe mjenzi, tunataka nani asimamie. Hatuta struggle, maana mbingu zimekwisha kuandika na sisi tumekwenda kwenye mbingu, tumekwenda kwenye chumba cha ndani. Mungu atatuteremshia, atasema ni huyu. Hawa wanafunzi walipoona wako 11 wakasema si vyema, hii nafasi ni lazima ajazwe mtu, ni lazima aingie mtu. Lakini kabla ya kumtafuta, kabla ya kumappoint, walikwenda kwa maombi. Na Mungu akasema tutamtafuta yule aliyekuwa pamoja nasi, aliyejua kazi za Bwana Yesu, tuliyetembea naye Galilaya, Samaria, tuliyetembea naye hata Yerusalemu. Kumbe hawakuwa wanafunzi tu wale 12, walikuwepo kundi kubwa, na ndio maana kuna mahali alituma watu 70. Kwa hiyo wakawaweka hawa watu wawili. Si kwamba Yusto alikuwa mtu mbaya, lakini Mungu specifically alimtaka Matia. Kwa hiyo Mungu akamchagua Matia kwa njia ya magoti ya pamoja, kwa umoja wakati ule. Haleluya. Bwana atatupa maelekezo.
Bwana atatupa directions, Bwana atatupa njia, kwa sababu tumeomba kwa pamoja na kwa umoja. Ipo nguvu ya kuomba kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ndiyo matokeo. Ukisoma kwenye ile Matendo 6:2 tunaona Biblia inasema hao thenashara, hao 12. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliweka muhuri kwa habari ya Matia. Walipomchagua hawakumchagua tu kwa akili zao. Anasema wakaomba, wakasema e Bwana, wanaomba kwa pamoja. E Bwana, wanaomba kwa umoja. E Bwana, huku wanadumu kuomba kwamba tuchagulie ni nani kati ya huyu anatakiwa achukue ile nafasi ya Yuda ambaye ameondoka. Anasema wakapiga kura, akachukuliwa Matia. Na tunasoma pale mbele anasema hao thenashara. Tayari Mungu ameshaendozi, ameshaweka muhuri kwamba Matia ndio alitakiwa asimame. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alimkubali, Roho Mtakatifu alimtambua, akajua Matia ni katika wale watu. Fundisho tunalolipata hapo ni kwamba tunapokuwa katika maombi, kwenye maombi ya umoja, ndipo ambapo kusudi kamilifu la Mungu linapotendeka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baba alikuwa anashuhudia jinsi alivyopata viwanja hivi. Viwanja hivi vilipopatikana, alienda mbele za Mungu. Lakini nakumbuka wakati ule alituweka kwenye maombi. Ilikuwa ni mlima mrefu sana. Unaambiwa hayo mamilioni na sheria ambazo tunawekewa, kama hata tukilipa nusu tu. Wengi waliondoka, wengi hawakuona kama ni sehemu yao, na ndio maana 500 hawakuenda wote, walibaki watu 120. Ninaamini kanisa la VCCT wako watu 120. Haleluya. Wako watu watakaoomba kwa pamoja, wako watu watakaolitafuta kusudi la Mungu, wako watu watakaonong'onezwa, watu wako watakaooteshwa ndoto kwa habari ya kusudi kamilifu ya mambo ambayo Mungu ametupa kuyafanya kama kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila maombi ya namna hii tutafanya maamuzi mabaya. Bila maombi ya namna hii tutatumia hekima ya kibinadamu. Bila maombi namna hii tutaanza kumuinua mtu fulani, tutaanza kumwangalia mama fulani, tutaanza kumwangalia msomi fulani, kwa sababu hatujaomba, tunatangalia zile credentials za kimwili. Bila maombi tunatakiwa kwenda mbele za Mungu kwa maombi, na faida kubwa pia tutaongozwa na Roho Mtakatifu kwa habari ya yale ambayo Mungu anataka tufanye. Na bila maombi ya namna hii kazi ya Mungu itazuiliwa. Tutafanya kazi yetu binafsi, tutafanya ajenda zetu wenyewe, tutakuja hapa tutashandarai, tutakuja hapa tutacheza mziki, tutakuja hapa tutasifu, lakini mbele za Mungu itakuwa ni kelele. Tunamtaka Mungu na nguvu zake, kwamba yeye atatuongoza, yeye atatuelekeza, yeye atatuambia, yeye atatunong'oneza. Na ni pale tunapokwenda kwenye chumba cha maombi kama kanisa kwa pamoja. Maombi ya kanisa yatalisogeza kusudi la Mungu mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, ibada za maombi za kanisa zinasababisha udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Hawa wanafunzi wakakaa pale siku 10. Hawakujua kama itakuwa ni siku 10, lakini walipodumu kwa pamoja, kwa umoja, kwa nia moja, wakimtaka Mungu, wakimsifu Mungu, wakimtafuta Mungu, papu siku ya 10 Roho Mtakatifu akashuka. Roho Mtakatifu ni mwaminifu mno, kwamba anasema, je, hatazidi sana kuwapa hao wanaomuomba Roho Mtakatifu? Mungu ni mwaminifu. Anasema kama wanadamu wakiomba mkate, baba wa kawaida hawezi kumpa kitu kibaya. Akiomba samaki hawezi kumpa nyoka. Anasema si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni hatazidi kuwapa sana Roho Mtakatifu hao wamwombao. Kanisa la VCCT tutamtaka Mungu na nguvu zake, tutajiachia kwa Roho Mtakatifu. Tutasema Roho Mtakatifu uliyeachwa, Roho Mtakatifu uliyeshuka, Roho Mtakatifu unayetuongoza, Roho Mtakatifu unayetusaidia, Roho Mtakatifu uliye ndani yetu, fanya mapenzi yako katikati ya huduma hii, katikati ya kanisa hili, katikati ya ajenda hizi. Roho Mtakatifu atajidhihirisha. Roho Mtakatifu atawaotesha watu waliolala. Roho Mtakatifu atajifunua kwa wazi. Tutakaposoma neno la Mungu papo tutaliona neno la Mungu kwamba hili ndio mstari wetu, hili ndio tunatakiwa kulisimamia, kwa sababu Roho Mtakatifu ameshuka. Hii ndio faida ya maombi na nguvu ya maombi ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo ibada ya maombi ya wale watu 120 ilisababisha pale ghorofani kushuka kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akashuka, Roho Mtakatifu akatembea, Roho Mtakatifu akawaongoza. Na ndio maana kitabu chote cha Matendo ya Mitume ni kitabu cha matendo ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Na alipoachiliwa hajaondoka tena mpaka kanisa litakaponyakuliwa. Lakini ni pale ambapo kanisa litakuwa na nguvu ya maombi. Tunahitaji nguvu zaidi za Roho Mtakatifu. Tunahitaji ujasiri katika kulinena neno la Mungu pale tu tutakapokuwa tumemtafuta Roho Mtakatifu. Tunataka ujasiri wa kushuhudia, maana tunapewa nguvu ili tukashuhudia. Jambo la nne, ibada ya maombi. Ibada ya maombi ya kanisa. Roho Mtakatifu akishashuka, madhihirisho yakishaanza kuonekana, tutatikisa malango ya kuzimu. Haleluya. Haleluya. Tutatikisa malango ya kuzimu. Na tutakapotikisa malango ya kuzimu, shetani anaweza kuja lively, tukafikiri kwamba ni jaribu. Kweli ni jaribu. Siamini kwa habari ya Mkristo, siamini kwa habari ya kanisa ambalo halipiti mwaka, miaka, halinataka jaribu. Mkristo mwaka mzima hujatetemeshwa kidogo, ina maana wewe unakula pamoja naye. Na ndio maana anasema nitawapeni vyote, utapata ukimkubali Yesu. Anasema nitakupa vyote ukimtumikia Mungu, nitakupa vyote hapa duniani, lakini pamoja na udhia. Tutakapotikisa malango ya kuzimu, shetani anaweza kuja kama lively, lakini tunajua kwamba yule ni adui aliyeshindwa. Aliye ndani yetu ni mkuu sana, ana nguvu sana kuliko yule atakayejitokeza. Sifa tu ya shetani moja ni kwamba huwa hakati tamaa. Kama alimfuata Yesu mwana wa Mungu mwenyewe, ataacha kukufuata wewe? Ataacha kulijaribu kanisa la VCCT? Ataacha kukutafuta wewe mwana maombi? Anapokuja mwambie tu kwamba aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yule wewe unayekuja. Haleluya. Kwa hiyo tusiogope. Dalili mojawapo kwamba tunaomba, dalili mojawapo kwamba nguvu za Mungu zinatenda kazi ndani ya kanisa, dalili mojawapo kwamba tuko katika mstari wa Mungu ni majaribu, ni vita. Vitainuka, vitakuja kwa pande zozote zile, hata zile tusizozitegemea, hata zile ambazo tunasema jamani na wewe, jamani na huku, jamani na hili. Lakini sisi tumeitwa kupambana, kwa sababu aliye ndani yetu Yesu Kristo mwana wa Mungu, jemadari wa vita, ni mkuu sana kuliko huyo shetani anayekuja. Tegemea vita mwana maombi. Haleluya. Kanisa la VCCT tegemea. Si tutajenga ile sanctuary. Mchungaji wetu alikuwa anatuambia ili kupata tu kibali cha kujenga mahali pale kimechukua miaka 3. 3 years tunatafuta kibali, kwa sababu tulitaka kutembea sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Wakati wa Mungu ulipofika, Bwana alifanya. Haleluya. Na naamini ni ushuhuda. Watu waliotembea, watu waliogonga kwenye zile ofisi, watu waliofukuziwa mbali, waliporudi waliomba, waliporudi walipiga magoti, wakasema Bwana, tunasimama katika agano lako. Bwana, tunasimama katika ulilotuambia. Bwana, tunasimama katika shauri lako kwamba sanctuary itajengwa. Lakini lazima tupite. Na tunapopita, Mungu ni mwema. Hao hao maadui ndio atakaowatumia sisi kupata breakthrough. Haleluya. Ninakwambia kweli. Hao hao wanaozuia ndio watakaokupa breakthrough wewe. Huyo huyo anayeficha faili ndiye atakayesema kwamba faili lako ni hili hapa. Ndiye atakayekaa kwenye kikao asione sababu ya wewe kurudishwa nyuma. Huyo huyo ambaye anakukanyaga, huyo huyo aliyekuonea, huyo huyo, huyo huyo Mungu atamtumia. Na ndiyo maana Mordekai, huyo huyo Hamani aliyetaka kumuua, huyo huyo akasimama kwenda kusifu kusema kwamba jamani, huyu ndiye ambaye mfalme amemchagua, huyu ndio amependezwa na moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hayo majaribu yatakuja, huo udhia utakuja, huyo shetani atajiinua, lakini haleluya, aliyeko ndani yetu tayari tunao ushindi. Ushindi umekwisha kutangazwa. Hiyo ni dalili tu kwamba we are in the right path. Vitakapoinuka, najua hiyo ni dalili.
Na ndio maana tunaomba, na ndio maana tunamtafuta Mungu, na ndio maana tunapangua. Tutakwenda kwenye maombi ya vita, tutakuwa na maombi ya kukanyaga, tutakuwa na maombi ya kushukuru, tutakuwa na maombi ya kusifu, tutakuwa maombi ya kumtafuta Mungu kama kanisa, tukijua vitakapokuja vitakutana na nguvu ya Mungu, na hivyo hivyo vitatumika kutupa breakthrough. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmeshinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Shetani ni adui aliyeshindwa. Tutakapoomba kwa pamoja kwa umoja, kanisa la kwanza lilipoomba kwa pamoja kwa umoja, vita vikainuka, upinzani ukatokea, watu wakajua Yesu anahubiriwa, lakini wakasema, semeni ninyi wenyewe, je, tuache kumtii Mungu tufanye mnayoyataka nyinyi? Hebu angalia yule Petro aliyekuwa anamuogopa tu kijakazi, binti mdogo, amejaa Roho Mtakatifu, anaongea sasa na makuhani, anaongea na Mafarisayo, anaongea na walimu kwa ushujaa mkubwa. Ni hapo ambapo tumesimama kama vyombo, tumesimama kama shoka, tumesimama kama panga, tumesimama kama jembe. Yeye Mungu ameshika mpini, anarusha kule, na wewe uko tayari sasa, Bwana fanya. Linakwenda kule, Bwana fanya. Kwa hiyo Mungu atatusaidia. Inawezekana kabisa katikati yetu Mungu shetani atakuja ukaona kama vile unapata demotion, lakini kumbe ndio promotion yako. Kumbe ni Yusufu anapelekwa jela ili akutane na mfalme kwa haraka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atafanya, Bwana atatenda. Maombi ya pamoja. Na nikwambie kabisa, shetani hana shida na kusanyiko ambalo halina moto, nguvu ya Roho Mtakatifu. Shetani hana shida na kusanyiko ambalo haliombi. Usijingalishe wewe na kanisa fulani na kusanyiko fulani. Hana shida, tayari ni watu wake. Watakwenda kanisani, wataimba, kila mambo shwari, wakienda wanakubalika, kila kitu kinakubalika. Usifurahie sana. Inawezekana wanakula sahani moja. Wewe utakapotikisa malango ya kuzimu, shetani atainuka. Na akiinuka, unajua aliye ndani yangu ni mkubwa. Vita ni sehemu nzuri sana ya kumhakikishia kwamba Mungu anafanya. Kwa hiyo tusiogope upinzani. Hatutakatishwa tamaa. Watu wa Mungu tutashikana kwa pamoja na kwa umoja. Na jambo la mwisho la faida na matokeo tunapoomba kwa pamoja kama kanisa. Kanisa linaloomba kwa pamoja litasababisha injili kuenea kwa kasi. Haleluya. Kanisa linaloomba, hiyo ndio kazi, ndio ajenda kubwa sana. Nimekwambia Mungu anataka ushirika na mwanadamu. Mungu anataka kufanya ibada na mwanadamu. Na ndio maana amekuacha, ndio maana ameniacha ili mimi niweze kuifanya kazi. Ndio maana lile ndio agizo kubwa. Hiyo ndio agizo kuu. Anasema tunapoomba kwa pamoja na kwa umoja, injili itaenea kwa kasi sana. Siku chache baada ya maombi ya zile siku 10, mbingu zilitikisika na zikashusha mvua kubwa ya watu kuokolewa. Biblia, Yesu mwenyewe anasema basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi, kwa sababu mavuno ni mengi. Tumesoma ile Matendo ya Mitume 1:8 anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilieni Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi. Kwa hiyo Mungu anatafuta wavunaji, Mungu anatafuta watendakazi, Mungu anatafuta injili iweze kupelekwa kila mahali. Na ndiyo maana Mungu anataka tuombe Roho Mtakatifu ashuke, Roho Mtakatifu akujilie. Akisha kujilia Roho Mtakatifu hutanyamaza. Na ndio maana ile Matendo ya Mitume 8:4 anasema lakini wale waliotawanyika palipotikiswa, waliotawanyika wakaenda huko na huko wakihubiri neno. Haleluya. Ni kweli walitawanyika kwa sababu ya mateso, shetani alitikisa, lakini kumbe ikafanyika ndio njia ya kupeleka injili, watoke pale Yerusalemu waende Uyahudi, wafike Samaria na hata mwisho wa nchi, na baadaye hata huku Tanzania. Ukisoma ile Matendo Mitume 17:6 anasema wanakiri watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Tutakapoomba kama kanisa, tutafika maeneo yasiyofikika, na Mungu, watu watashuhudia kwamba tumefika kule ambako Biblia Injili ilikuwa haijafika. Tumefika kule ambako watu walikuwa hawajijua Injili. Si lazima uende sijui Mungu akuite Umasaini. Inawezekana Mungu anakupromote ukutane na level fulani ya watu ambao utawapa Injili. Inawezekana Mungu anakupa biashara kubwa ili ukutane na Wachina ambao hawamjui Yesu. Inawezekana Mungu anakupa scholarship ili uende Marekani ukakutane na profesa fulani mwenye shida ili uweze kumsaidia kiroho. Mungu atafanya anavyotaka yeye kwa namna anayotaka yeye. Haleluya. Lakini unaweza ukapata demotion. Usiumie kama umesimama kwenye mstari wa Mungu. Ukapata demotion kama vile huyu Yusufu anafikiria kwamba atawatawala, ndugu zake watamuinamia, lakini ndio wanataka kumuuza. Anauzwa, anasingiziwa, anasingiziwa, anasahauliwa jela. Lakini kumbe ilikuwa ndio stepping stone ya kufikia kusudi la Mungu la maisha ya Yusufu. Kwa hiyo pale tunapopita panaweza kuwa pakawa pagumu, lakini hebu angalia katika hili agizo kuu, Mungu anataka nifanye nini? Mungu anakupa mapesa mengi, lakini anajua kwamba ipo sanctuary, anajua kwamba ipo injili, anajua kwamba kuna makanisa ambayo mchungaji wetu anatakiwa kuyamaliza katika kipindi hiki na kipindi kijacho. Na Mungu amekupa hiyo hela. Kumbe Mungu amekupa hiyo hela, itakubariki wewe, lakini itabariki na kazi ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kila mtu atafanya kwenye sehemu yake. Wataitwa wainjilisti, wataitwa walimu, wataitwa manabii, lakini mwingine wao utaitwa kuwa mtawala. Kumbe tutapita na mafaili yetu pale ambapo umeitwa mtawala, na wewe utajua kumbe Mungu ameniweka at such time as this. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atatusaidia tunapokuwa tukiomba, hatutachukua tutaanza kusikia sauti. Tutakapoanza kuomba hatutachukua muda mrefu, tutaanza kusikia sauti ya Mungu, tutaanza kusikia maelekezo, tutaanza kusikia Roho Mtakatifu akiongea katika maisha yetu. Na ndio maana Paulo anatokewa anasema, hebu na sisi uje utusaidie huku. Ukisoma ile Matendo ya Mitume 16:9-10, njoo utusaidie huku. Watu wa Makedonia wanamuita. Akaacha kuhubiri pale alipoambiwa asihubiri, akaenda Makedonia. Kutoka Makedonia injili imekuja Afrika. Haleluya. Kanisa la VCCT, Mungu ataanza kusema nasi. Mungu ataanza kusema na wewe. Mungu ataanza kukunongoneza wewe. Tutaanza kuona watu wanakuja hapa wanaenda kumuona pastor. Pastor, nimeitwa Umasaini. Pastor, nimeitwa Seychelles. Pastor, ninataka kwenda kujenga kanisa mahali kusiko na kanisa, sijui nchi gani huko. Sijui labda hata Uarabuni huko. Mungu anakupa kwenda Uarabuni. Mungu anakupa kwenda Somalia. Mungu anakupa opportunities fulani, lakini kumbe Mungu amesema na wewe kwa ajili ya kazi yake. Kanisa la Mungu, tuwe watu wa maombi. Maombi ya kanisa yatatusaidia sana. Kwanza tutakuwa ni watu ambao tunafanya kazi ya pamoja. Nguvu ya maombi, tutaomba wote, tutaomba kwa kudumu, tutaomba pamoja, tutafanya ibada. Matokeo ni ushirika, matokeo kanisa litaongozwa na Mungu mwenyewe, kanisa litakuwa na udhihirisho wa Roho Mtakatifu, kanisa malango ya kuzimu yatatikiswa, na ndipo tutakapomwona shetani live na tutamkanyaga, lakini pia injili itaenea. Haleluya. Naomba usimame ninapomkaribisha mtumishi wa Mungu baba yetu. Amen.
Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Tuanze tena, nataka nimjue Yesu. Nataka nimjue Yesu tena, nizidi kumfahamu tena, Zaidi, oh zaidi, tena nijue wokovu wake kamili. Imba zaidi, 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 oh zaidi, Bwana nijue, wokovu wake kamili. Nataka nikae naye, nataka nikae naye Bwana. Oh, nizidi kuwaonyesha uone wokovu wake. Imba zaidi, haleluya, oh zaidi, oh nijue, wokovu wake kamili. Imba zaidi, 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 oh zaidi, nikufahamu tena nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nguvu ya kanisa linaloomba ndilo neno ambalo Bwana ametupa jioni ya leo. Ipo nguvu kwa kanisa linalotembea katika maombi. Ipo nguvu kwa mwamini anayetembea katika maombi. Ipo nguvu hata kwa familia inayotembea katika nguvu ya kumwomba Mungu. Jioni hii nataka neno ambalo Roho Mtakatifu amesema nasi lifanye ile roho ya kimaombi kuingia ndani ya mioyo yetu jioni ya leo. Moja ya tabia ya kanisa la kitume, kama ambavyo amefundisha mchungaji Eda, moja ya nguvu ya kanisa la kitume, kanisa la kwanza, kanisa la Yerusalemu, ilikuwa ni nguvu ya kuomba, kwani nguvu ya maombi ndiyo nguvu iliyowatofautisha na dini zilizokuwepo kabla ya kanisa kuwa limezaliwa. Ilikuwa ni kanisa la kimaombi. Roho Mtakatifu ametupa heshima kanisa la VCT kutembea katika mamlaka ya kitume. Kanisa hili kwa jinsi ambavyo Bwana ametuongeza, Bwana ametupa neema ya kufika mahali ambapo tupo, tunatembea katika nguvu ya kanisa la kitume, kwa maana ya kwamba Maombi yapo kanisani na ufalme wa Mungu unazidi kutanuka. Siri nyingine ya kanisa la kitume ni kanisa linalotembea katika kutanua ufalme wa Mungu. Kwa neema ya Bwana tunatanua ufalme wa Mungu hapa ndani. Kwa neema ya Mungu tunatanua ufalme wa Mungu hapa Tanzania. Kwa neema ya Mungu tunautanua ufalme wa Mungu ndani ya jiji la Dar es Salaam. Uinjilishaji tunaofanya, upandaji wa makanisa tunaofanya, pamoja na kulitikisa jiji la Dar es Salaam na injili ya Yesu Kristo, ni nguvu ya kitume inayotenda kazi. Kamalizia mchungaji kusema kitu kimoja ambacho ningependa tutembea katika hicho jioni hii, ya kwamba kuna madhihirisho ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa la kitume. Kuna madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Kuna madhihirisho ya nguvu za kitume, nguvu za kimungu katikati ya kanisa la kitume. Jioni hii tunapokwenda mbele za Bwana na kutia nguvu kama mshirika wa kanisa hili ambalo tunaamini kabisa ya kwamba nguvu ya kanisa la kitume inatenda kazi, mwambie Bwana, nataka nione madhihirisho katika maisha yangu. Madhihirisho haya yataachilia uponyaji kwako. Madhihirisho haya yataachilia mpenyo wa kimungu katika maisha yako. Madhihirisho haya yataachilia majibu ya kimungu. Kanisa la kwanza lilikuwa unstoppable, halikuwa linazuilika na chochote. Wakimwambia Bwana tunataka uonekane katika hitaji lolote, Bwana alikuwa akifanya. Maombi yao yalikuwa ni maombi yanayojibika. Natamani jioni hii Bwana ajibu maombi yako. Ndiyo, natamani jioni Bwana ayajibu maombi ya kanisa letu la VCCT. Ndiyo, natamani Bwana ajibu yale ambayo tunapeleka mbele zake jioni hii. Natamani jioni unapokwenda mbele za Bwana umwambie Bwana, natembea katika nguvu ya maombi ya kanisa, na maombi ya kanisa hili tunayokwenda kuyaomba ni maombi yenye nguvu ya kanisa linalotembea katika mafuta ya kitume, ambayo Bwana hujibu yale maombi, ambapo Bwana huitikia yale maombi, ambapo Bwana huleta majibu katika maombi yale. Jioni kama umekuja na aina yoyote ya mzigo, aina yoyote ya tatizo, aina yoyote ya tatizo, mgogoro, jambo ambalo unaona kuna upinzani katika namna ya kimwili, ya kiroho, kuna namna fulani vitu vyako haviendi, vitu vyako havitokei, vitu vyako havifanyiki, vitu vyako havifanikiwi. Jioni tutamwambia Bwana, ipo roho ya nguvu ya maombi ya kanisa, na ni kanisa linalotembea katika mamlaka ya kitume, itatenda kazi jioni hii, na utaanza kuona Roho Bwana anaachilia majibu, anaachilia mpenyo, anaachilia uwepesi, anaachilia ushindi katika maisha yako. Anza kuzungumza na Bwana jioni hii, wakati ukiamini ya kwamba nguvu za Bwana ziko mahali hapa, na Roho Bwana ataanza kutenda kazi yale ambayo unayapeleka mbele za Bwana. Naamini roho ya nguvu ya kitume iko mahali hapa. Maombi ya kitume hujibika, maombi ya kitume huleta majibu, maombi ya kitume huleta mpenyo, maombi ya kitume huleta majawabu. Anza kuzungumza na Bwana, anza kusema na Bwana jioni hii. Ramafura bosika indiki kapasaya mandere bose kerima saka dina mahanda roposeke dina mafura bosika indamasaya raboseke. Kama ulikuja katika ibada hii kuna vitu vyako haviko sawa, wewe anza kuongea na Bwana. Mafuta ya kitume yako hapa, upako wa maombi ya kanisa la kitume unatembea katika jina la Yesu Kristo. Kanisa la kitume ni kanisa la uinjilishaji, ni kanisa lililojaa madhihirisho, ni kanisa la kimaombi, ni kanisa ambalo adui hawezi kulizuia, wala kila aina yoyote ya nguvu za kikuzimu haliwezi kuzuia linapotembea katika nguvu ya mafuta ya kitume, kama ambavyo tumehubiriwa katika neno jioni ya leo. Sisi tunaamini tayari Bwana Ametupaka neema na mafuta ya kutembea katika nguvu ya kitume, katika nguvu ya kitume ambayo maombi yake huleta majibu, huleta madhihirisho, huleta majawabu, huleta ushindi. Ramafora bosika indimi na masaka rina mahindo roko posika ramafora bosaya indamasaka rakaposeke dina mahindo roko posika remafora bosaya mandere boseke rimasaka indimi na magafora bosiki dina mahindo roko posika ramasaka dina mahindo roko posika mandere bose ke rima fora bosika hindi mina magafora bosaka dina mana hindi mina magatere berege sikiri na mahindo roko posika ramafora bosiki dina mahindo roko posika hindi mina magafora bosiki dina mahindo roko posika mandere bose ke rima saya mandaka paseke dina mahindo roko posika. Omba mtu wa Mungu jioni hii ili Bwana aachilie msimu wa kupokea mambo ya kimungu katika maisha yako, majira ya Bwana kujibu, nyakati za Bwana kukuijilia, majira ya Bwana kukutembelea. Haya ndiyo majira yako, na huu ndio wakati wako, na hii ndiyo saa ya kupokea kwa Bwana. Ramafora boseke rina masaka. Septemba ni mwezi ambao tunakaza katika ibada za kimaombi. Septemba ni mwezi tunakaza katika ibada za kutafuta uso wa Bwana. Tumeambiwa ni mahusiano binafsi na Mungu, tumeambiwa ni ushirika na Bwana, tumefundishwa, neno limekuja kwetu ya kwamba ni ushirika baina yako na Mungu, baina yako na mwenzako, ni ushirika baina yetu. Hebu sogea kwa imani mbele za Bwana jioni hii. Omba maombi ambayo yamejaa hasira ya Roho Mtakatifu. Omba maombi ambayo yamejaa mzigo unaotokana na Roho Mtakatifu. Ramafora bosike dina mayata ramaseke rina magafora bosika indimi na masaya raboseke reka paseke dina mahindo roko posika mandere boseke makaraboseke rimafora bosika indimi na masaya ramafora bosika rekepesiki dina mahindo rokoposika inda masaya raboseke rika pafora bosaka dina manda, katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao wamekwisha kuanza mifungo. Roho Bwana yuko mahali hapa. Katika mifungo unaoifanya hautatoka mikono mitupu, hautatoka kapa, hautatoka mtupu, hautatoka mkapa katika namna ya kapa, utatoka uliyepokea kitu. Maombi yako, kujidhabihu kwako haitakuwa kwa hasara, haitakuwa kwa maumivu ya mwili. Na kuambia kwa jina la Bwana, haya ndiyo maombi ya kitume yanayojibika. Haya ndiyo maombi ya kitume yanayoleta mpenyo. Rama saka tina mafora bosika. Kabidhi hitaji lako kwa Bwana, kabidhi hitaji lako kwa Bwana, mkabidhi Bwana hitaji lako. Chochote ambacho unakipigania katika maombi, utamwamini Bwana na Bwana atakutendea. Utamwamini Bwana na Bwana atakuonekania. Utamwamini Bwana na Bwana atakufikiria. Utamwamini Bwana na Bwana atakuonekania. Utapokea jawabu lako jioni hii. Unapokea hata sasa katika jina la Yesu Kristo. Unapokea hata sasa katika jina la Yesu Kristo. Roho ya vifungo inaachilia, roho ya vifungo inaondoka, roho ya vifungo inachomoka yenyewe, roho ya vifungo inakimbia, roho ya vifungo inaachilia, roho ya vifungo inakimbia, roho ya vifungo inachomoka katika jina la Yesu Kristo. Rima saka dina mafora bosika endemi na masaya raka paseke rina magafora bosika indimi na masaya raboseke rima fora bosika indikikapasaya raboseke indimi na masaya rabosika katika jina la Yesu Kristo. Matatizo na kukutana nayo ofisini kwako lazima yafikie mwisho. Hauwezi ukakaa katika ibada zenye maombi ya kitume bado ukafungwa kule ofisini, bado ukafungwa kule kwenye ndoa yako, bado ukafungwa kwenye biashara zako. Nakwambia kwa mamlaka ya Bwana ya kwamba mwisho wa mateso na vifungo na kuonewa unakaribia.
Sasa katika maombi haya katika jina la Yesu Kristo, Roho Bwana tayari anaanza kutembea. Roho Bwana tayari anaanza kutenda kazi. Roho Bwana tayari anaanza kutembea. Roho Bwana tayari anaanza kutenda kazi. Roho Bwana tayari anaanza kutembea. Roho Bwana tayari anaanza kufanya operesheni. Roho Bwana tayari anaanza kukuhudumia katika jina la Yesu Kristo. Utamwamini Bwana katika maombi. Passage ambayo tumefundishwa jioni ni passage ya kitume, ni passage ya kitume. Kanisa la kitume lilipoomba Bwana alitembea. Kanisa la kitume lilipoomba Bwana alitenda. Bwana alifanya. Hamasaya raboseke indikikapa fora bosika indamasaya raboseke indikikamasaya rabosika rimafora bosiki tina masaya. Katika jina la Yesu Kristo, maombi haya unayofanya kuanzia sasa yanaleta mgeuko, yanaleta mgeuko, yanafanya mgeuko, yanasababisha mgeuko. Yale ambayo ilikuwa imeinuka mbele zako yanapigwa yote chini. Ndiyo nguvu ya maombi ya kitume, yanapiga yote chini, yanageuza ajenda za shetani, yanabadili mwelekeo wa jambo, yanageuza mwelekeo wa kitu, yanabadili ajenda, yanaondoa ajenda mbaya, yanaleta ajenda njema, yanaondoa ajenda ya kushindwa, yanaleta ajenda ya ushindi, yanaondoa kuzama, yanaleta kuinuliwa, yanaondoa kupoteza, yanaleta kupatikana, yanaondoa kushindwa, yanaleta ushindi. Ndicho tunachokiomba jioni hii. Hautaomba maombi ambayo utabaki vile vile. Hautafanya maombi na bado ukabaki vile vile. Hautafanya ibada kama hii halafu ukabaki na matatizo yako. Matatizo lazima yatakuachilia, matatizo lazima yatakuondokea, matatizo lazima yatakuachilia. Utaachana na roho za nuksi, roho za mikosi, roho za kutoka kufanikiwa, roho za kutoka kufanya vizuri, zitaachana nawe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Zitaachilia ndoa, zitaachilia familia, zitaachilia uzao katika jina la Yesu Kristo. Shetani lazima tu afike mahali asalimu amri. Ibada hii katika jina la Yesu Kristo tunaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tunaamuru katika jina la Yesu Kristo. Kama ni kuja kwenye ibada, vitu vyako vimeguswa, vitu vyako vimetibuliwa, vitu vyako vimeharibiwa, vitu vyako vimekorofishwa, vimeharibika, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tunatengeneza kwa jina la Yesu Kristo. Tunatamka uponyaji. Maombi ya jioni hii yanaleta uponyaji pale, yanaleta ukombozi pale, yanaleta urejesho pale, yanaleta urejesho katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kanisa la kwanza lilikuwa linaombea vitu visivyowezekana vinafanyika kuwezekana, vilivyokuwa haviwezekaniki vikawa vinawezekanika, vilivyokuwa haviwezekani vikawa vinawezekana. Hii ndio ibada tunatamka maombi ya aina hiyo, ya kwamba ulichokuwa unasema hakiwezekani, walichosema hautakiweza, walichosema hautakifanikiwa, walichokunenea kitatokea. Hii ibada ya jioni hii katika jina la Yesu Kristo tunanena kitawezekana tena, tunatabiri kitatokea tena, tunaamuru kitokee tena katika jina la Yesu Kristo. Ramasaya reboseke indimina masaya rabosika, kitatokea. Ile kazi itatokea, ile biashara itatokea, kile cheo kitatokea, ule mradi utatokea, ile nyumba itatokea, kile kiwanja kitatokea, ile ndoa itatokea, ule uzao utatokea, ile baraka itatokea, ule mpenyo utatokea katika jina la Yesu Kristo. Tunasimama katika nguvu ya maombi ya kikanisa, nguvu ya maombi ya kanisa katika jina la Yesu Kristo. Tunatamka, tunatamka, tunatamka unafanikiwa, tunatamka unainuliwa, tunatamka unabarikiwa, tunatamka unaponywa jioni hii, tunatamka unafunguliwa jioni hii. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, natamka, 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 natamka kwa jina la Yesu Kristo, uponyaji juu yako, ukombozi kwako, ushindi ukuijirie.
Manda masaya raboseke rimafora bosika indimina masaya raboseke rimafora bosika indikikapasaya ramaterebogosika indimina magatarabosika ramafora bosika. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, unapokea jioni hii, inatendeka kwako. Dada sikia, inatendeka kwako. Mama sikiliza, inafanyika kwako. Sikiliza ndugu yangu, inatokea kwako. Kijana sikiliza, inafanyika kwako. Sikiliza binti yangu, inatokea kwako jioni hii katika jina la Yesu Kristo. Roho Bwana anaingilia kati, Roho Bwana anaingilia kati, yuko kazini sasa. Roho Mtakatifu yuko kazini, Roho Bwana yuko kazini, Roho Mtakatifu yuko kazini, Roho Bwana yuko kazini, anatembea jioni hii. Hata mliokaa kule nyuma, hata mlioko huko nyuma, Roho Bwana anafika huko kote uliko. Roho Bwana anakuhudumia huko kote uliko. Roho Bwana anakuhudumia wewe uliokuja ibadani na mizigo ya maisha yako, huko kokote uliko, huko kokote ulikosimama, katika jina la Yesu Kristo ninaachilia moto, ninaachilia nguvu, ninaachilia nguvu katika jina la Yesu Kristo, ikufungue, ikukomboe, ikurejeshe katika jina la Yesu Kristo. Ramafora bosika hindimina magafora bosaya reka pasaka, kwa jina la Yesu Kristo unapokea, pokea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Itendeke, inatendeka kwako, inakuwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anatembea na inatendeka kwako jioni hii katika jina la Yesu Kristo, inafanyika kwako, inatendeka kwako. Pokea katika jina la Yesu Kristo, iwe kwako, itimie kwako, ifanyike kwako, itokee kwako katika jina la Yesu Kristo. Ramasaya rekepesika indamasaya rakaposeke tina mafora bosika. Nabatilisha makusudi ya kuzimu, nabatilisha kila roho iliyokuwa inainuka ili kukuvurugia, ili kukuharibia, na yamuru katika jina la Yesu Kristo, ikaachane nawe, ikaachane na mambo yako, ikaachane na maono yako, ikaachane na vitu vyako, ikaachane na maono uliyopewa na Bwana, ikaachane na kila kinachohusika na maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia nguvu ya Bwana ilete majibu, ilete matokeo, ilete ushindi, ifanye nguvu ya kiushindi katika maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Yesu Kristo. Umeshindwa adui shetani, umeshindwa roho ya kikuzimu, umeshindwa roho yoyote ya adui shetani kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ramasaya. Rakaposiki tina mahanda roko posiki rina mahanda rabosika, katika jina la Yesu Kristo, hitaji ulilokuwa nalo Bwana amekutendea. Hapo kazini utamwona Bwana, hapo kwenye mji wako utamwona Bwana, hapo kwenye biashara yako utamwona Bwana, hapo kwenye ujana utamwona Bwana, hapo kwenye familia utamwona Bwana. Utamwona Bwana unapoingia na kutoka. Ushindi wa Bwana unafanywa dhahiri kwako. Mamlaka ya kimungu yanashushwa juu yako. Roho ya utisho wa kimungu unavikwa, unavikwa roho ya utisho wa kimungu. Majibu yaliyokuwa mbali yameletwa karibu nawe, vilivyokuwa vimepelekwa mbali Roho wa Bwana anakurejeshea katika jina la Yesu Kristo. Hautakaa katika fedheha tena, hautakaa katika aibu tena, hautachekwa tena. Roho wa Bwana analeta nyakati mpya. Roho wa Bwana anafanya majira mengine mapya. Roho wa Bwana anafanya msimu mwingine mpya. Roho wa Bwana anafanya majira mengine mapya. Manda mafora bosika.
Kilichokuwa kimesimama mbele yako katika jina la Yesu Kristo tumekiondoa mbele zako. Kila kilichokuwa kimesimama mbele yako kama kiambaza, kama ukuta, kama kizuizi, kwa mamlaka ya Yesu, mamlaka ya msalaba, mamlaka ya jina la Yesu, tunaamuru kiteremshwe chini, kidondoke chini, kianguke chini, kitoke mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Jioni hii tunatamka majira mapya kwa jina la Yesu. Jioni hii tunatamka msimu mpya kwako kwa jina la Yesu Kristo. Jioni hii tunatamka wakati mpya utokao juu kwa ajili ya maisha yako. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Shetani, achana na mtu huyu. Nazungumza na roho yoyote iliyokuwa inafuatilia maisha ya mtu huyu. Nasema na roho yoyote iliyokuwa inayafuatilia maisha yako, iliyokuwa inayavuruga maisha yako, nasema, nazungumza nayo katika jina la Yesu Kristo. Ikuachilie kuanzia sasa. Iachilie vitu vyako kuanzia sasa. Iachilie mambo yako kuanzia sasa. Iachane nawe katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Manda mafura busika. Reka pasika tina mahindo roko pusika. Inua mikono yako mbele za Bwana. Nguvu ya kanisa la kitume haikuishia Yerusalemu miaka 2000 iliyopita. Nguvu ya kanisa la kitume inatenda kazi hata sasa. Inatenda kazi hata leo. Na inatenda kazi hata jioni hii mahali hapa. Inatenda kazi hata katika ibada hii. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, yeyote ambaye ulikuja ibadani na jambo ambalo limekuvuruga, jambo ambalo linakuvuruga hata sasa, chochote kile, lolote lile, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, usiku wa leo, ukiwa umeinua mikono yako juu, usiku wa leo, katika jina la Yesu Kristo. Petro na Yohana walimwambia kiwete mlangoni neno, na neno likatimia. Walimwambia kiwete mlango wa hekalu neno ya kwamba fedha hatuna, dhahabu hatuna, lakini tunacho kitu cha kukupa. Nao walitamka jina la Yesu na muujiza ukatokea. Walimwambia kwa jina la Yesu wa Nazareti, inuka uende. Na kiwete akainuka akaingia hekaluni. Sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu natamka ya kwamba kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo, tatizo lolote lililokuwa limeandama maisha yako, shida yoyote iliyokuwa imetesa maisha yako, tatizo lolote lililokuwa limebeba maisha yako, usiku kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninatamka katika jina la Yesu Kristo likuachilie sasa. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Nami natamka mtu huyu ya kwamba anafunguka usiku huu, anawekwa huru usiku huu, anapokea muujiza usiku huu, anafunguka wakati huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako sasa. Naamuru kwa jina la Yesu Kristo, pokea muujiza wako usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hitaji lolote lilokuwa nalo, naamuru pokea muujiza katika jina la Yesu Kristo. Uwe mzima sasa, uwe huru sasa, upokee mpenyo sasa, vuka kipindi cha ugumu sasa, acha aliyekuwa na kufunga nyuma. Shikilia baraka mikononi mwako tokea sasa. Mikono yako ishike baraka sasa. Maisha yako yatembee katika ushindi tokea sasa.
Usiku wa leo pokea muujiza, na amuru pokea katika jina la Yesu. Roho ya kimungu ifanyayo miujiza iachilie muujiza kwako, na kwa imani pokea ukisema amen, na mpe Bwana makofi ya shangwe katika jina la Yesu Kristo. Muujiza juu yako, muujiza maishani mwako, muujiza kwenye ndoa yako, muujiza kwenye familia yako, muujiza katika ukoo wenu, muujiza katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Manda Masaya. Baba, nakushukuru usiku huu. Roho Mtakatifu kupitia neno ya kwamba ipo nguvu katika maombi ya kanisa. Nina hakika kwa madhihirisho ya neno lako na nguvu zako, Roho wako Mtakatifu anawapa majibu watu wako jioni ya leo. Kuwepo kwao katika ibada hii Bwana kunafungua muujiza, msimu mpya, majira mapya, wakati mpya katika maisha yao. Kuanzia sasa mateso yasirudi tena, na kuanzia sasa kushindwa kusifuate tena maisha yako. Kuanzia sasa hasara zisiwe na nafasi katika maisha yako. Kuanzia sasa mateso yakatengwe mbali nawe. Roho Mtakatifu, asante kwa unayoyafanya jioni hii. Imekuwa, imetendeka, imetimia katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. VCCT, mwadhimisheni Bwana jioni ya leo. Mwadhimishe Bwana jioni hii, mwadhimishe Bwana usiku huu katika jina la Yesu Kristo. Asante sana Mchungaji Eda kwa kutuletea ujumbe. Mungu akubariki sana. Shukuru Bwana kwa sababu ya Mchungaji Eda na ujumbe aliotuletea jioni hii. Ora bosekerina Masai. Mwezi huu wa 9 ni mwezi wa mkazo wa ibada, mkazo wa ibada, na mkazo wetu mkuu utakuwa ni kwenye maombi. Tuna siku 42 zitakazoanza Jumatatu, na vijana wanaingia kambini jioni hii. Si vijana, ni kambi sasa ya kanisa zima. Watu wanaingia kambini usiku huu kwenda kwenye siku 3 za kutafuta uso wa Bwana. Wakirudi tunaunganisha na 21 za kwanza na 21 za pili, na tunaingia kwenye kuanza sehemu mpya ya utumishi na huduma ambayo Bwana ametupa, sehemu ya muhimu sana ya ujenzi wa hekalu la Bwana. Sehemu ambayo Bwana ametuita kwa pamoja tuifanye hiyo kazi, na tumekwisha kuelekezwa na Roho Mtakatifu ya kwamba majira ni haya, tufanye kazi hiyo. Wakati ni huu, tufanye hiyo kazi. Mungu mwenyewe atatufanikisha. Nehemia 2:20. Mungu mwenyewe atatufanikisha. Na ndiyo maana tunataka tutafute uso wa Bwana. Mwezi huu Wakristo wachanga ambao mlikuwa mnahangaika na maombi ya masaa 12, maombi ya masaa 24, Roho Bwana anataka akutrain misuli yako ya maombi. Tahubiri kesho kutwa Jumapili. Roho Bwana anataka akutrain na utaweza katika jina la Yesu Kristo. Na hauwezi ukamwomba Mungu ukabaki mikono mitupu. Anasema kama walio waovu wanaweza kuwapa watoto wao, wakiomba samaki hawawapi nyoka, wakiomba mkate hawapewi mawe. Mungu hatazidi sana. Kuna neno ametumia pale kusema Mungu hatazidi sana kuwapa. Mungu ni mpaji. Sema amen. Hallelujah. Ramasaya raposeke henda mafora bosika. Anasema hatazidi sana. Neno hatazidi ni la muhimu sana. Hatazidi sana kuwapa. Mungu atakupa mwezi wa Septemba. Utapokea ndani ya mwezi wa Septemba. Kanisa nasema utapokea ndani ya mwezi wa Septemba.
We kaza kuomba. Kuna neno tumefundishwa kudumu katika maombi. Pointi ya pili ya tatu, kudumu katika maombi. Dumu katika maombi na utaleta ushuhuda mwisho wa maombi haya marefu. Utakuwa na ushuhuda wako binafsi, utakuwa na taarifa ya kwako binafsi, utaleta ripoti ya matendo makubwa ya Bwana katika maisha yako. Dumu katika kuomba, usiruhusu chochote kikukatishe tamaa, kikuvunje moyo. Mungu wako ana sikio lisikialo, atasikia na atafanya. Na nakupa hongera in advance kwa muujiza mkubwa unaokuja katika maisha yako ndani ya mwezi wa Septemba. Ni mwezi wako wa muujiza, na Bwana awabariki katika jina la Yesu Kristo. Vijana na washirika wote mnaokwenda kambini, Roho wa Bwana ameandaa mema katika kambi yenu ya mwaka 2022. Roho wa Bwana amekuandalia mambo makubwa ndani ya kambi hii. Nendeni mkiwa mna hakika katika mioyo yenu ya kwamba majira yangu ya kuijiliwa na Bwana yamenifikia. Kama Gabrieli alivyomtembelea Mariamu akamwambia, nina habari njema kwako. Nendeni mtembelewe na malaika wa kimbinguni, aje na habari njema katika maisha yenu. Kila anayekwenda kambini, nenda ukitarajia kutembelewa na malaika mwenye habari njema kwa maisha yako, malaika mwenye taarifa njema kwa maisha yako, malaika aliyebeba habari njema kwako. Nenda ukitarajia kusikia habari njema katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe wakati mzuri kwenye hizo hoteli za stars za kimbinguni. Nenda ukatulizwe moyo wako katika siku hizi tatu, na Bwana akubariki katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ibada tuseme amen kwa Bwana.